Asubuhi ya leo kulikiki sana kwenye upande wa Bongo Flava, ambapo hapa tunakutana na waasisi wenyewe wa mziki wa Bongo Flava pamoja na wale support, ambapo tumeweza kumwona supporter Majizzo. Huyu ni DJ akiwa amechukua muda wake kutoa speech moja ndefu sana kuzungumzia kile kinachotokea sasa hivi, jinsi wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie wote ambao walikuwa kwenye mambo ya kampeni wakashindwa kutoa sapoti kwa kinachosemekana kwamba walishindwa kutoa sapoti kwa wananchi, na sasa hivi wananchi wote wakawa wamewapa mgongo wasanii hao kutokana na kazi zao kutokuwa na push kubwa sana. Sasa na hapa tunakuja kwa msanii wa maigizo ya vichekesho anayekuwa na utawala wake mwingi sana kule YouTube. Huyu si mwingine ni Kicheche ambaye ameachia ujumbe kwenye posti yake ambayo mpaka sasa hivi ina masaa tu kama mawili, ikisema kwamba kwanza kuombewa msamaha pia ni hiyo ni dharau. Ina maana kuwa wao hawawezi kujirekodi video wakiomba msamaha mpaka waombewe. Wanajibrandi au sio? Au sisi ngoja tujibrandi sasa. Kwanza na wewe unayewaombea msamaha inabidi pia ujiombee msamaha. Una makosa yako pia. Wewe tutakurudia baadaye. Ngoja tumalizane na hawa vijana. Hapo hapo akawa ameunganisha posti nyingine ikiwa inawaambia wasanii hii ni fursa kwao kwa kusema kwamba kama kuna msanii wa muziki anajua kushika boom mic aje nimpe ajira, usije ukafa njaa wakati mimi nipo. Huyo ni Kicheche akitoa cheche zake kwa wasanii wa Bongo Flava ambao sasa hivi wanaonekana kama show zao zimedoda, wakitoa miziki na doda, wengine wanapandisha, wengine wanaishusha hapo hapo. Na hii ni PMTV2, tunakuletea story zote za kiburudani. Sasa hebu achilia comment yako hapa useme kwamba alichokiandika, je, yuko sahihi? Na kama yuko sahihi, upi ushauri wako kwa mastaa wa Bongo Flava ambao sasa hivi kusema ukweli wana wakati mgumu? Jina langu ni Teddy Allen. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia PMTV2 mpaka wakati mwingine.